Ndugu Salim Biman, katibu wetu wa habari, uenezi na mahusiano na umma, akiwa sambamba na naibu wake ndugu Janet Rite. Waandishi wa habari, habari za mchana. Awali ya yote tuwatakeni radhi kwa kuchelewa na tunawashukuru sana kwa kutuvumilia. Mambo haya yanaletwa kwenu yakiwa ya moto, lakini mchuzi wa moto sharti nawe uwe mtamu. Kwa hiyo ni muhimu kujihakikishia kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kabla hakijawasilishwa kwa umma. Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema katibu mwenezi ndugu Bimani, jana kamati kuu ya chama chetu imeketi hapa Dar es Salaam katika kikao chake maalum ambacho kimsingi kilikuwa na ajenda moja tu, ajenda ya kufanya uteuzi wa wabunge na wawakilishi. Kule Zanzibar kuna wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kuna wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Na hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 79 kifungu cha kwanza aya ya 17 cha katiba yetu ya ACT Wazalendo. Katiba hii inaelekeza madaraka ya kuteua wabunge pamoja na wawakilishi kwa kamati kuu ya chama chetu. Kwa hiyo katika kutekeleza wajibu huo, kamati kuu imekwisha fanya kazi hiyo vizuri kabisa. Na nyote mnafahamu vyombo vingine vyenye maamuzi vimekwisha fanya uteuzi wa wagombea wetu wa ngazi nyingine. Tayari mkutano mkuu taifa umekwisha teua mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni ndugu yetu Bernard Membe. Imekwisha teua mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Profesa Omari Faki Ahmad, na imekwisha teua, mkutano mkuu umekwisha teua mgombea wa urais wa Zanzibar ambaye ni ndugu yetu kipenzi cha Wazanzibari Maalim Seif Sharif Hamad. Na wanahabari wengi mmekuwa mkituuliza sasa vipi kuhusu wabunge. Sasa leo ndio tunaweka hadharani la wabunge. Mchakato wa kupata wabunge ndani ya chama chetu ni mrefu, una hatua kadha wa kadha za kupitia, na mpaka leo tunataka kuwasomea majina haya. Mchakato huu wote umekwisha kamilika. Katika taratibu za kiuchaguzi ndani ya chama chetu, mtu yoyote anayetaka kuomba kuteuliwa kuwa mbunge au mwakilishi anapaswa kwanza ajaze fomu za kuomba. Kwa hiyo, na tunafurahi sana wanachama wetu wengi sana walijaza fomu hizi, na tulikuwa na wakati mgumu kuchambua nani akae wapi na kwa vigezo vipi. Kwa hiyo kwa takwimu zetu wanachama wa ACT Wazalendo 728 kutokea bara na visiwani walijaza fomu kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa nafasi za ubunge na uwakilishi. Na wagombea hawa wote walipelekwa katika mchakato wa pili muhimu, mchakato wa kura za maoni. Na baada ya vyombo vyetu vya chama, maana tuna vyombo viwili muhimu sana, vitatu. Kwanza tunayo kamati yetu ya amani ambayo kazi yake ni kuchunguza. Pili, tunayo kamati yetu ya maadili ambayo kazi yake ni kupokea malalamiko ya kimaadili. Na tatu, tunayo kamati yetu ya rufaa. Vyombo hivi vyote vitatu, baada ya kuketi, kusikiliza malalamiko yote, kusikiliza rufaa zote na kuchunguza kila kesi iliyowasilishwa kwa chama, na ndipo kamati kuu ikaketi jana sasa kwa kurejea ripoti za vyombo hivi ili kufanya uteuzi wa mwisho. Na uteuzi umefanyika kwa majimbo 198. Kati ya majimbo 264 ya bara na visiwani, Uteuzi umekamilika katika majimbo 198. Majimbo yaliyosalia, kutokana na maelekezo ya kamati kuu, kuna masuala mbalimbali. Yako majimbo uteuzi wake umesogezwa mbele kwa sababu ya rufaa, kwa sababu ya malalamiko mbalimbali, na wengine ni kwa sababu ya kukamilisha mikutano ya kura za maoni. Kwa hiyo tunachokisoma leo ni awamu ya kwanza katika majimbo yetu 198. Yaliyosalia majimbo 66 hivi karibuni nayo tutayasoma. Tunashukuru kwamba tumepata watu wanaoomba kugombea katika majimbo yote. Isipokuwa ni muhimu kujiridhisha kwamba wale wanaoteuliwa wamepitia mchakato wa chama kama ulivyoainishwa kwenye katiba yetu. Jingine la msingi katika majina haya nitayosoma, hiki ni chama ambacho kimejipambanua kuwa ni chama kinachojali masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo hawa wanaosomwa katika awamu ya kwanza tumebahatika kuwa na wanawake 30 ambao wamepitishwa kugombea katika nafasi za ubunge na uwakilishi. Na haya ni mafanikio makubwa katika chama chetu. Tuna imani kwamba wanawake hao watashindana na kushinda ili kuongeza uwakilishi wa wanawake katika vyombo vya maamuzi kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi. Sasa ndugu wanahabari, mniruhusu ni yasome majina haya upesi upesi, alafu baadaye tupokee maswali yenu. Naanza kusoma majina yaliyoteuliwa kwa upande wa bara. Tunaanza mkoa wa Dar es Salaam. Katika jimbo la Kinondoni, aliyeteuliwa na kamati kuu ni ndugu Said Ahmed Kubenea. Katika jimbo la Segerea ni ndugu Mbarara Maharagande. Katika jimbo la Ubungo ni ndugu Lenatus Pamba Mkonga. Katika jimbo la Ukonga ni Webiro Wakazi Wasira. Katika jimbo la Kigamboni ni ndugu Mwanaisha Zuberi Mndeme. Ilala Hussein Juma Abdalla. Kibamba Moses Ndonde. Mbagala ni ndugu Kondo Juma Bungo. Kwa hiyo hao ndio walioteuliwa na kamati kuu kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo katika nafasi ya ubunge kwa mkoa wa Dar es Salaam. Majimbo yaliyosalia kwa maana ya Temeke pamoja na Kawe, mchakato wake unaendelea kwa sababu mbalimbali nilizozitaja. Katika mkoa wa Tanga, katika jimbo la Tanga mjini ni ndugu Rashid Jumbe Amza. Katika jimbo la Pangani ni ndugu Faraj Msagati. Lushoto Mwajabu Athman Zaabu. Mkinga ni Rehema Ari Mohamed. Korogwe mjini ni Bahati Ahmad Chilwa. Mlalo ni ndugu Emmanuel Mnakai. Kwa hiyo hawa ndio ambao wameteuliwa na kamati kuu kupeperusha bendera ya chama chetu kwa mkoa wa Tanga. Mkoa wa Kigoma. Kigoma mjini ni ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Kigoma Kaskazini ni ndugu Swage Zairi Swage. Kigoma Kusini ni ndugu Saidi Rashid Bakema. Kasulu mjini ni Amza Jafari Mtunu. Kasulu vijijini ni Edibiri Kazara Kinyoma. Manyovu ni ndugu Sendwe Ibrahim Baruku. Muambwe ni ndugu Julius Joseph Masabo. Buyungu ni ndugu Mtondo Aruna Balele. Hao ni kwa mkoa wa Kigoma. Mtwara. Mtwara mjini ni ndugu Redi Hassan Abdalla. Mtwara vijijini ni ndugu Fuata Isa na Baraka. Newala mjini ni ndugu Mbaraka Chirumba. Newala vijijini ni ndugu Dadi Rashid Chimeta. Tandahimba ni ndugu Alphonse Andrea Hitu. Masasi mjini ni Musa Mustafa Musa. Na Nyamba ni ndugu Hamis Dadi Mwalimu. Na Nyumbu ni ndugu Hassan Loan na Magono. Arusha. Arusha mjini ni ndugu John Shayo. Ngorongoro ni ndugu Alfayo Bigel Nebugo. Arumeru ni ndugu Meshak Merio Leiza. Arumeru Magharibi, hiyo ni Arumeru Mashariki. Arumeru Magharibi ni ndugu John Emmanuel Kivuyo Lairunge. Monduli ni ndugu Mwaija Halfan Choga. Longido ni Cliff Fulgence Shayo. Karatu ni ndugu Constantine Kanzo Panga. Jimbo la Liwale ni Isa Mbakayage Mnokota. Lindi mjini ni ndugu Isiaka Rashid Mchinjita.
Kilwa Kusini ni ndugu Suleiman Saidi Bungara, Kilwa Kaskazini ni ndugu Shaweji Mohamed Mketo na Chingwea ni ndugu Abdalla Peter Madukwa. Kilimanjaro, Moshi mjini ni ndugu Buni Lamore, Moshi vijijini ni ndugu Mdimu Ari, Lombo ni ndugu Jafet Mark Masawe, Vunjo ni ndugu Idi Hussein Mfinanga, Hai ni ndugu Mbaruku Sare Muina, Same Mashariki ni ndugu Dimitri Papadoras, Siha ni ndugu Amedius Gaspar Kitari. Mwanza, Misungwi ni ndugu Cornel Bupolo Matinde, Ukerewe ni Misana Mtaki Gatawa, Nyamagana ni ndugu Adams Ibrahim Chagurani, Ilemela ni ndugu Mkiwa Adam Kimwanga, Magu ni ndugu Esau Sospeter Rushanga, Sengerema ni ndugu Kabura K Masibuka, Buchosa ni ndugu Faustin Preside Ruhabuza. Mkoa maalum wa Selous. Kule kusini tuna mkoa maalum wa Selous ambao unajumuisha majimbo ya Namtumbo, Tunduru Kaskazini na Tunduru Kusini, na hawa ndio wagombea wake. Namtumbo ni ndugu Bonifasia Aidan Mapunda, Tunduru Kaskazini ni ndugu Ado Shaibu, Tunduru Kusini ni ndugu Isa Jafar Ahmad. Pwani, Mafia ni ndugu Riziki Shahari Mgwari, Mkuranga ni ndugu Mohamed Juma Mtambo, Kibiti ni ndugu Ramadhani Mohamed Mketo, Rufiji ni ndugu Kuruthum Jumanne Mchuchuli, Kibaha mjini ni ndugu Amina J Mshana, Bagamoyo ni ndugu Vitari Matias Maembe, Chalinze ni ndugu Fabian Leonard Skauki, Kisarawe ni ndugu Zavara Musa Zavara na Kibaha vijijini ni ndugu Hashim Hamada Abrahman. Tunao pia mkoa maalum wa kichama wa Kahama unaojumuisha majimbo ya Kahama mjini, Msalala na Ushetu. Kiserikali haya yote yanaangukia katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo Kahama mjini tunaye ndugu Idsam Sale Mapande, Msalala ni ndugu Abel Jilala Seni, Ushetu ni ndugu Amos Lusasu Ngereja. Geita, Bukombe ni ndugu Edward Deogratias Kabika, Busanda ni ndugu Tumaini Kinasa, Geita vijijini ni ndugu Ikolongo Emmanuel Otto, Nyang'hwale ni ndugu Ezekiel Daniel Sungwa. Tabora, Kaliua ni ndugu Amil Kirungi Amil, Tabora Kaskazini ni ndugu Mohamed Salum Arfani, Nzega mjini ni ndugu Anton Sambari Nsabi, Urambo ni ndugu Abdul Sare Makaramia, Igunga ni ndugu Fidel Emedi Christopher, Ulyankulu ni ndugu Tadeo Kasim, Nzega ni ndugu Patrick Joseph Bulabuza, Bukene ni ndugu Alphonse Desdelius Majala, Sikonge ni ndugu Ramadhan Abdalla Maselele. Igalula ni ndugu Dunia Juma Dunia, Tabora mjini ni ndugu Eli Tunduza. Shinyanga jimbo la Kishapu ni ndugu Njile Nkuba Sita. Dodoma, Kondoa mjini ni ndugu Sud Swaibu Katikilo, Chemba ni ndugu Jackson Mauma Gabu, Kondoa vijijini ni ndugu Saidi Sari Mjuki. Iringa, Kalenga ni ndugu Heslon Werus Maembe, Kilolo ni ndugu Saidi Mwalimu Kiange, Ismani ni ndugu Robert Swila Aonga, Mafinga ni ndugu Mubaraka Twa Ngwada. Njombe, Makambako ni ndugu Veronica Justin Mabena, Njombe mjini ni ndugu mchungaji Adam H. Luoga, Makete ni ndugu Joma Mwakisitu. Mbeya mjini ni ndugu Geoffrey A. Sanga, Mbeya vijijini ni ndugu Julius Mwanitega, Mbarali ni ndugu Gamdast Haji Juma, Rungwe ni ndugu Joshua Lawrence. Songwe ni ndugu Michael Nyilawila, Momba ni ndugu Imidi Eledi Siwale, Ileje ni ndugu Asukile Kasabuni Kabango, Mbozi ni ndugu Simon A. Mzoa, Tunduma ni ndugu Redi Julius Makubu, Vwawa ni ndugu Mwanila Ibrahim Alfani. Mkoa wa Rukwa, Sumbawanga mjini ni ndugu Suleiman Abdalla Sanani, Kalambo ni ndugu John Lucas Sichura. Nkasi Kusini ni ndugu January Festus Nyamsebo. Katavi Nsimbo ni ndugu Philip John Marak. Katavi ni ndugu Stanislaus Michael Kisesa. Mpanda Vijijini ni ndugu Juliana Donald Mwakang'wali. Mkoa wa Kagera, Bukoba Vijijini ndugu Twa Isa Taslima. Bukoba Mjini ni ndugu Ibrahim Juma Ibrahim Hamis na Biharamulo ni ndugu Bahati Felix Mundandu. Simiyu, jimbo la Busega ni ndugu Suleiman Misango. Maswa Magharibi ni ndugu Dadi Kulwa Masawa. Maswa Mashariki ni ndugu Samuel Salum Guya. Bariadi ni ndugu Sofia Ditu. Mkoa wa Mara, Musoma Vijijini ndugu Emmanuel Sylvester Bwire. Rorya ni ndugu Karume Jeremia Mgunda. Musoma Mjini ni ndugu Hamidu Salum Bakari. Tarime Vijijini ni ndugu Charles Mwela Nyangulu. Tarime Mjini ni ndugu Chacha Ndege Mukohi. Bunda Mjini ni ndugu Pendo Kuboja Elaga. Serengeti ni ndugu Amosi Babere Roswe. Mkoa wa Manyara, Kiteto ni ndugu Mwadawa Jumanne Ali. Babati Mjini ni ndugu Joshua Wilson Mtatu. Hanang ni ndugu John Safari Mando na Mbulu Vijijini ni ndugu Harrison Made Bainit. Hawa ni kwa upande wa Tanzania Bara. Sasa tuende Zanzibar. Na Zanzibar nitakuwa nasoma kwa kila jimbo aliyeteuliwa na kamati kuu kwenye nafasi ya ubunge na aliyeteuliwa na kamati kuu kwa nafasi ya uwakilishi. Jimbo la Chambani, nafasi ya ubunge ni ndugu Yusuf Salim Hussein, nafasi ya uwakilishi ni ndugu Mohamed Mbwana Amadi. Na hapa nasoma katika mkoa wa Mkoani ambao upo katika kisiwa cha Pemba. Jimbo la Mkoani, nafasi ya ubunge ni ndugu Hamis Mohamed Hamis, nafasi ya uwakilishi ni ndugu Saif Hamis Mohamed. Jimbo la Mtambile, nafasi ya ubunge ni ndugu Salim Abdalla Herezi, nafasi ya uwakilishi ni ndugu Abdalla Bakari Hassan. Jimbo la Kiwani, nafasi ya ubunge ni ndugu Omari Ali Mzee, nafasi ya uwakilishi ni ndugu Hija Hassan Hija. Tunakwenda katika mkoa wa Chake Chake. Jimbo la Chake Chake, nafasi ya ubunge ni ndugu Ali Bakari Ahmad, nafasi ya uwakilishi ni ndugu Omari Hari Shehe. Jimbo la Chonga, nafasi ya ubunge ni ndugu Salum Mohamed Shafi, nafasi ya uwakilishi ni ndugu Hamisi Rashid Hamis. Jimbo la Ole, nafasi ya ubunge ni ndugu Suleiman Alfan Said, nafasi ya uwakilishi ni ndugu Ahmad Masud Ahmad. Jimbo la Wawi, ubunge ni ndugu Mzee Saleh Abdallah na uwakilishi ni ndugu Arifa Abdallah Hali. Jimbo la Ziwani, ubunge ni ndugu Jabil Maarim Jabil na uwakilishi ni ndugu Mohamed Ali Sali. Mkoa wa Wete, jimbo la Pandani, ubunge ni ndugu Mohamed Alfani Isa na uwakilishi ni ndugu Abubakar Hamis Bakari. Jimbo la Kojani, ubunge ni ndugu Kombo Rashidi Ali, uwakilishi ni ndugu Hassan Ahmad Omar. Jimbo la Gando, ubunge ni ndugu Othman Omar Haji na uwakilishi ni ndugu Saidi Ali Mbaluku. Jimbo la Mtambwe, ubunge ni ndugu Arifa Mohamed Isa, uwakilishi ni ndugu Habib Ali Mohamed. Jimbo la Wete, ubunge ni Omari Ali Omar na uwakilishi ni ndugu Ishaq Ismail Sharif. Tunaingia mkoa wa Micheweni Pemba. Jimbo la Konde, ubunge ni ndugu Hatib Saidi Haji na uwakilishi ni ndugu Isa Saidi Juma. Micheweni, ubunge ni ndugu Idi Hatibu Ahmad na uwakilishi ni Subait Hamis Faki. Jimbo la Tumbe, ubunge ni ndugu Hamis Ali Omar uwakilishi ni ndugu Manga Mohamed Hemed. Jimbo la Wingwi, ubunge ni ndugu Juma Kombo Ahmad na uwakilishi ni ndugu Kombo Mwinyi Shehe. Mkoa wa Kaskazini A, jimbo la Chaani, ubunge ni ndugu Kundi Haji Mkombe, uwakilishi ni ndugu Hatibu Ali Juma. Jimbo la Kijini, ubunge ni ndugu Hamis Mohamed Nassor, uwakilishi ni ndugu Haji Mwadini Makame. Jimbo la Mkwajuni, ubunge ni ndugu Saidi Ali Mcha, uwakilishi ni ndugu Haji Kesi Haji. Jimbo la Nungwi, ubunge ni ndugu Ame Ishaq Sheha na uwakilishi ni ndugu Hassan Jan Masud. Jimbo la Tumbatu, ubunge ni ndugu Mtumwa Ali Makame, uwakilishi ni ndugu Haji Hari Haji. Mkoa wa Kaskazini B, jimbo la Bumbwini, ubunge ni ndugu Mohamed Amul Mohamed, uwakilishi ni ndugu Zahran Juma Mshamba. Jimbo la Donge, ubunge ni ndugu Hussein Kasim Sheha, uwakilishi ni ndugu Pavu Abdallah Juma. Jimbo la Maonda, ubunge ni ndugu Makame Faki Makame na uwakilishi ni ndugu Thuaiba Juma Hussein. Mkoa wa Mjini, jimbo la Amani, ubunge ni ndugu Hamis Silima Ame, uwakilishi ni ndugu Nunu Salim Rashid. Jimbo la Kikwajuni, ubunge ni ndugu Dhamil Ramadhan Yakut na uwakilishi ni ndugu Rashid Ali Rashid. Jimbo la Kwahani, ubunge ni ndugu Salum Isa Vuai, uwakilishi ni ndugu Omar Musa Makame. Jimbo la Mpendae, ubunge ni ndugu Abdalla Suleiman Ali, uwakilishi ni ndugu Ali Amadi Hali. Jimbo la Malindi, ubunge ni ndugu Alima Ibrahim Mohamed na uwakilishi ni ndugu Ismaili Jussa Ladu. Jimbo la Shauri Moyo, ubunge ni ndugu Maua Mohamed Musa, uwakilishi ni ndugu Mohamed Haji Kadika. Jimbo la Magomeni, ubunge ni ndugu Haji Dude Haji, uwakilishi ni ndugu Bakari Juma Omar. Jimbo la Jang'ombe, ubunge ni ndugu Mohamed Yusuf Maarim, uwakilishi ni ndugu Abdalla Ali Abdalla. Jimbo la Chumbuni, ubunge ni ndugu Mwanamrisho Taratibu Abama, uwakilishi ni ndugu Amis Jabu Mohamed. Mkoa wa Magharibi A, jimbo la Mfenesini, ubunge ni ndugu Raisa Abdalla Musa na uwakilishi ni ndugu Suleiman Mohamed Bakari. Jimbo la Mwela, ubunge ni ndugu Ame Hamisi Ame, uwakilishi ni ndugu Nasol Ahmed Mazrui. Jimbo la Welezo, ubunge ni ndugu Sale Mohamed Sale, uwakilishi ni ndugu Mohamed Hamis Busala. Jimbo la Mtoni, ubunge ni ndugu Juma Hamis Juma, uwakilishi ni ndugu Juma Dun Haji. Jimbo la Bububu, ubunge ni ndugu Faki Haji Makame, uwakilishi ni ndugu Asna Abdalla Abedi. Tunaingia mkoa wa Magharibi B, Unguja. Jimbo la Dimani, ubunge ni ndugu Abdulrazak Atib Ramadhan, uwakilishi ni ndugu Zahra Ali Ahmad. Jimbo la Fuoni, ubunge ni ndugu Sheikh Ahmad Sheikh, uwakilishi ni ndugu Juma Rajab Jecha. Jimbo la Kiembe Samaki, ubunge ni ndugu Ali Mohamed Hamis, uwakilishi ni ndugu Ali Amadi Suleimani. Jimbo la Mwanakwerekwe, ubunge ni ndugu Mbaraka Daudi Mbaraka, uwakilishi ni ndugu Abdullah Jihad Hassan. Jimbo la Pangawe, ubunge ni ndugu Jabil Idrisa Yunus, uwakilishi ni ndugu Suleiman Simai Pandu. Tunaingia mkoa wa Kati Unguja. Jimbo la Chwaka, Ubunge ni ndugu Hidaya Yusuf Ali, uwakilishi ni ndugu Thani Musa Ame. Jimbo la Tunguu, ubunge ni ndugu Bakar Ali Akida na uwakilishi ni ndugu Aisha Mohamed Said. Jimbo la Uzini, ubunge ni ndugu Mohamed Nur Mohamed, uwakilishi ni ndugu Amran Naim Member. Na tunamalizia mkoa wa Kusini Unguja. Jimbo la Makunduchi, ubunge ni ndugu Isa Pandu Isa, uwakilishi ni ndugu Azizi Mohamed Ali. Na mwisho jimbo la 50, jimbo la Paje, ubunge ni ndugu Saba Hamis Abdallah na uwakilishi ni ndugu Ali Kasim Ramadhani. Kwa hiyo hawa ndio walioteuliwa na kamati kuu kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwa nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uwakilishi katika Baraza la Wawakilishi.